Rabbika bilhikma walmauidhati lhasana. Masala ya kuwaita watu katika dini ni wajibu kwa kila Muislamu, hasa aliposema Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ballighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi japokuwa aya moja. Hii haimtoi Muislamu hata mmoja katika masala haya. Je, tutakwenda kujibu nini yaum alhisab? Kwa sababu kuna suali utaambiwa, wewe dawa ulifanyia nini? Wacha kuwafanyia watu wa kando. Kuna watu wanafanya kazi, wana wafanyaji kazi wako pamoja na wao day and night, lakini hata siku moja hajawahi kumwambia yule mfanyaji kazi karibu katika Uislamu. Wajua kuna watu wengine katika hawa ambao sio sisi, hata hawataki maneno mengi wala falsafa nyingi, watafuta mtu mwenye kuambia karibu katika Uislamu. Siku moja nimepanda raksha, sijui mnahitaje nyinyi kule Mombasa naita tukutuku. Nilipopanda raksha nikamuuliza yule driver, kwa muda gani uko Mombasa? Akanambia mimi niko miaka 10 hapa. Aha, nikamwambia customer wako ni kina nani? Nikamwambia customer wangu wote ni Waislamu, tena wazuri masha Allah. Wako wengine tushazoeana mpaka wanaambia mwisho wa mwezi nitakupa pesa zako. Wanahesabu tu, leo nimekwenda nimempa trip ngapi, kesho trip ngapi, na mimi nawaamini, hata siandiki pahali. Mwisho wa mwezi anakuja anambia nilichukua siku 10, 500 zako hizi au 1000 yako hii, ikiwa ni distance ndefu. Kaambia hakuna mtu amekukaribisha katika Uislamu. Akasema mimi nadhani Uislamu is a club for you Muslim only. You don't need anybody to enter to Islam. Akaambia mimi siku zote nafikiria Uislamu ni wa Waislamu wenyewe tu. Hakuna mtu hata mmoja kati ya hao ambao 99% ndio customer wangu, hakuna mmoja ameniambia siku moja karibu katika Uislamu. Kaambia kikwambia karibu katika Uislamu utaingia katika Uislamu. Sasa hivi. Nikamwambia haya, karibu katika Uislamu. Nikamwambia wale wote walokubeba walifanya makosa. Makosa gani? Kwamba mtu anashindwa kumwambia mtu karibu katika Uislamu. Jameni, lakini sasa kuna ndugu zetu katika huu msikiti juu hapa second floor wametupa golden chance, Dawa Center. Dawa Center wanafanya juhudi mzuri katika dawa. Sasa wewe kuwa uwe ni among them ni just kuwa hii pay bill, tafuta Waislamu wenzako, marafiki zako, mwambie kila mtu acontribute hata kama ni kitu kidogo, kwa wiki, kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, whatever. Na pay bill yao ni very simple, ni 40 800 69. Kila Muislamu akitaka kujitoa kwenye jukumu la asiulizwe siku ya Kiyama ulifanyia nini dawa, chukua hii pay bill 40 800 69. Wewe ukiweza changia, hukuweza tafuta marafiki zako wachangie. Unajua natija yake itakuwa ni vipi? Wale watu 50 wanaosilimu katika kila wiki kwa sababu wao kila wiki wanasilimisha baina ya 50 mpaka 100. Wewe na wao ajiri itakuwa ni sawa. Watu wale 50 wakisoma Qur'ani, wewe una ajiri. Wakifunga una ajiri, wakiswali una ajiri, wakifanya dhikrullah una ajiri, wakienda haji una ajiri, wakiwa watakuwa matajiri watoe zaka, wewe unakuwa una ajiri. Kwa wewe kufanya bidii tu kuchukua simu yako na kufungua na kuweka hii pay bill katika simu yako, kila unapopata nafasi unamtumia rafiki yako na unamwambia support Dawa Center. Ndugu zangu katika imani, hawa ndugu zetu ile juhudi wanaoifanya, na mimi nimekuwa mara nyingi nikija naitembelea, nafanya pia baadhi ya clip kwao, ni juhudi wametuonyesha Ondoshea mzigo mkubwa wa suali yaum alqiyama, sababu sisi tutaulizwa juu ya Uislamu, hakuna njia, sababu kufanya da'wa ni faradhi ain, ni faradhi kama swala, kama funga, kama hija, kama zaka, hakuna tofauti kabisa, kwa sababu ni amr. Mpaka inaposimama dola ya Kiislamu ikawa imechukua jukumu la da'wa, itakuwa ni fardhu kifaya. Lakini sasa hivi kama anavyosema Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, ad-da'wa ila al-Islam fardhu ain. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu amechukua jukumu hili la kufikisha risala ya Uislamu. Jamani, katika kuzingatia Qur'ani, nenda ukaisome waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Waman ahsanu qawlan, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani aliye bora kuliko mtu anaowaita watu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa amila saliha, kisha naye akafanya matendo mazuri. Katika njia nyingine ya da'wa ni sisi tuwe Waislamu wazuri, sisi tuwe Waislamu wazuri. Unajua wewe Muislamu unapokosea, yule ambaye si Muislamu anasemaje? Tena yule ni Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu wao Wakristo wajijua hawana walipo. Jana nimesafiri na mmoja njiani, akamwambia nyinyi ombeni Mungu sana bwana Ramadhani hii. Akamwambia kwa nini tuombe Mungu? Akasema huoni ile majibizano ya watu wa siasa makali, kama voti itakuwa ni kesho, ombeni Mungu kwa wingi. Kaambia nyinyi kwa nyinyi msiombe? Ah, sisi hatuna cha kuomba Mungu. Sisi tuenda kwenye makanisa na wasichana wako pale, wasichana wamevaa nguo ovyo ovyo. Mungu atakubali wapi dua zetu? Dua zenye kukubaliwa ni zenu. Anaambia hivyo ni kafiri. Kafiri, kafiri. Tuko kwenye ndege tunakuja Nairobi, anaambia nyinyi Waislamu bwana, ombeni Mungu sana, muombe nchi yetu amani, kwa sababu hawa wataka kuleta vurugu, kisha wao watakimbia, watatuacha sisi, sisi raia ndio tutapata tabu. Wao wamefikia kiwango hiko. Sasa sisi tukiwa Waislamu wazuri, the best method of da'wa, be a good Muslim. Wewe kuwa Muislamu mzuri, muamala wako, maneno yako, suluki zako ziwe ni mzuri, utakuwa umeshiriki katika da'wa kwa hali ya juu. Narudia tena, paybill ni 40 800 69. Kwenye account utaandika da'wa, utaandika kilma da'wa, hata ukiandika D peke yake inatosha kwenye account. Utaweka ngapi kila siku, kila wiki, kila mwezi, hiyo ni juu yako, kila mwaka ni juu yako, lakini ujue namna ya kujitoa katika masala mbele ya Mwenyezi Mungu. This is the best method, kwa sababu addalu ala alkhairi kafaili, mwenye kumuonesha mtu khairi na yule mwenye kufanya khairi ni sawa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, ajalie saumu zetu ni zenye kutakabaliwa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jama marhuma wa tafarruqa min ba'dihi muayyada ma'suma wa la taj'al fina wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa tilawatana وركوعنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين، وأدخلنا الجنة مع المحقين ولا تردنا خائبين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أحسنتم وجزاكم الله خير.